Hii kazi uipende. Watu wana shida ya maji. Sasa wewe unasema tulileta mradi. Haya, mradi unasema watu wamejiunganishia. Mimi nimekuelewa. Lakini mradi ulilenga kunufaisha watu wangapi? Na hao waliojiunganishia huko, mmefanya uchunguzi, mmebaini wangapi wameingilia mradi, ndio maana watu hawafikii. Mama ameleta milioni 720 kaleta hapa. Wewe ndio umejenga, RUWASA ndio umepewa dhamana ya kujenga hii miradi. Kwanza hata thamani ya hela ulioletewa hujui. Ulilenga kunufaisha watu wangapi hujui. Wewe ndio uko huko unalipwa mshahara kila kitu. Kweli? Yaani kimsingi umenichefua. Kama hii kazi huitaki sema, kuna watu wana shida na hizi kazi. Haiwezekani tukapewa watu ambao wamepewa dhamana kubwa ya kusimamia mradi mkubwa wa milioni 720. Alafu mwisho siku maji hayatoki wala hawajali. Hawajui ni wananchi wanalia ni wangapi wanaotakiwa kuhudumiwa na huo mradi, hawajui. Sio sawa. Lakini mimi nitahangaika nao. Lazima nichukue hatua za makusudi na tutarudi tena hapa. Mnamkosea sana Mama Samia Suluhu Hassan. Fedha zinaletwa, amewaamini nyinyi, amewaleta Same mje mlete huduma nzuri ya maji, mambo yenyewe ndio haya. Kweli hilo ni moja. La pili, hawa wananchi wanalalamika kwamba wanahitaji kupata elimu. Inafahamika, unajua hawa wananchi wetu hawa wana uelewa mkubwa sana. Wanafahamu sera ya maji lazima walipie, wanajua. Sasa wanalipia shilingi ngapi? Hii kazi ni ya nani? Ni kwamba gharama zimeongezeka. Ifike wakati kwenye ile mikutano ya serikali za vijiji, hawa watu wa RUWASA kwa sababu wana miradi huku, lazima wafanye lobbying, waje kwenye hiyo mikutano waseme, jamani, ile bili ambayo mlikuwa mnatoa kipindi kile ni ndogo sana, haiwezi kukidhi mahitaji ya sasa. Kwa sasa tutatakiwa kulipia kiasi hiki, si ndio? Wananchi wanakuwa na uelewa, na mtu analipa bili yake, anaamini, ana amani kwamba hii bili jamani, tumeambiwa kwamba tunalipia kiasi gani. Lakini unalipa bili unakuta tu imeingia pap, hujui kwamba hii bili imeongezeka, na haziji kwa wakati kwa mujibu wa malalamiko yenu haya. Haiwezekani tukaja kuwahadaa wananchi wa kisiwani hapa. Tunapokuja hapa hao wanataka matumaini, tuwape matumaini ya serikali yao. Jamani, Mama Samia ameshamaliza kazi yake kuhusiana na maji hapa. Shughuli iliyoko hapa ni usimamizi tu. Kisimamiwa vizuri maji hapa yangepatikana, na kama kuna tatizo tutakiwa tuwe tumeshajua tatizo ni nini. Tunaelewana? Lakini swala lingine naloliona hapa ni waombe sana, bado ilikuwa ni kazi ya RUWASA na lazima kazi hii waifanye, lakini pia viongozi wa serikali mlioko hapa, lakini na ile jumuiya ya watumiaji maji, ni kosa kisheria wananchi kujiunganishia maji huko bila kufuata utaratibu. Kama alichokuwa anaongea hapa, amejikanyaga, lakini alikuwa na mantiki kwamba huu mradi ulisanifiwa. Ameshindwa tu kusema ulisanifiwa kwa watu wangapi. Ndio hicho ambacho nimemshangaa sana hapa. Lakini mradi unapokuja lazima usanifiwe, tujue idadi ya watu ambao utatosheleza huu mradi wa maji wapate maji. Sasa labda tuseme labda mradi ulilenga kuhudumia watu 4,000, si ndio? Watu wakajiunganishia huko labda 2,500, maji huko hayatafika. Sijui kama mnanielewa vizuri. Yatafika kidogo, na ndio maana hayo yanayokuja yanakuja kwa mgao, kwa sababu kuna watu wamejiunganishia kiholela. Lakini mpaka wanafanya kazi hiyo, serikali ya kijiji hapa iko wapi? Jumuiya ya watumiaji maji hapa iko wapi? Mtendaji wa kata, haya mambo ni mageni kwako? Wale wote ambao watabainika wamejiunganishia maji kinyume cha utaratibu, wakawakosesha wananchi ambao walikuwa kwenye mradi, wote hao lazima wachukuliwe hatua.
Hiyo haina salia mtume, haijalishi wewe ni nani. Umetenda kosa, lazima uadhibiwe, ni kwa mujibu wa sheria. Mimi niwaombe wananchi wale ambao wanaendelea kujiunganishia huko maji wajisalimishe. Wale waliojiunganishia maji wafanyeje? Wajisalimishe. Wasipojisalimisha sheria itawafuata. Hawa jamaa wako kazini, lazima wachukuliwe hatua. Sasa kama ni ndugu zenu, ni marafiki zenu, nendeni mkawaambie. Kama wamejiunganishia huko, wafanye utaratibu wa kufanyeje? Kujisalimisha kabla hatua za kisheria hazijachukuliwa dhidi yao. Mnanielewa ndugu zanguni? Mnanielewa vizuri? Lakini jambo lingine linaweza kusababisha huu mradi usiweze kufanya kazi ni uharibifu wa mazingira. Serikali inaweza ikaleta miradi mingi sana ya maji hapa, lakini ukataji miti ukiwa mwingi kiholela, kulima kwenye vyanzo vya maji, mkaendelea na kilimo chenu ndani ya mita 60, mjue maji yatakauka, tatizo la maji litaendelea. Kwa hiyo naomba wananchi mjitathmini kwenye hili jambo. Maji yatatoka iwapo mtalinda mazingira. Mnalalamika tu hapa, tangawizi mnalima mpaka kwenye vyanzo vya maji, mpaka kwenye vyanzo vya maji. Sasa mwisho wa siku hata hiyo tangawizi mtashindwa hata kuimwagilia, maana hayo maji yote yatakauka, na wala hamna mpango wa kupanda miti. Niwaombe sana viongozi wangu wa vijiji, lifuatilieni, sheria zipo. Ni makosa kulima ndani ya mita 60, ni makosa kulima kwenye vyanzo vya maji. Jamani, tutakufa. Hivi mnajua bila maji hakuna uhai? Mnalijua hili? Mtakosa maji ya kumwagilia, atakauka, lakini mwisho wa siku hadi maji ya kupikia hayapo. Na ndio hiki ambacho mnakizungumzia hapa. Chukua hatua, usimuonee aibu mtu yoyote hapa. Tunaelewana?
Nakuelewa.
Awe rafiki yako, awe babako, awe mjomba wako, chukua hatua.
Sawa mkuu.
Mmenielewa eh? Vinginevyo wananchi wangu tutakufa. Bila maji hakuna uhai. Tunaelewana eh? Lakini mtendaji wa kata, fanya kazi yako. Yoyote anayeharibu mazingira, si mmepanda miti? Atakaye kata miti kuanzia sasa, chukua hatua haraka.